Harambee!
One term, one touch.
Harambee!
One term, one touch.
Guza Riggy G.
Guza stima.
Guza Riggy G.
Guza stima.
DCP.
Sikiza ground.
DCP.
Sikiza ground.
The wait is over. Tomorrow, the plane carrying His Excellency Rigathi Gachagua will touch down at Jomo Kenyatta International Airport. And Kenya will be there in their thousands to give him the grandest reception this nation has ever witnessed. To the illegitimate government, failed regime that has looted our resources, betrayed our trust, and now trembles at the return of our party leader, hear us clearly. You cannot silence the will of the people. No amount of intimidation, empty threats, or state propaganda will stop Kenyans from rising to reclaim their country. We know their tricks. They want to scare us. They want us to stay home. They want us to kneel. But we refuse. Kenya will not be ruled through fear. Kenya will not be auctioned by cartels. Kenya will not bow to cowards in power. Tomorrow at Jomo Kenyatta International Airport, the people will speak in one thunderous voice: enough is enough. This regime has failed in every sector: economy, jobs, healthcare, education, yet still believes it can cling to power by intimidating the patriots. We tell them the time is gone. As the DCP Nakuru and Rift Valley Region Coordinator, I declare personally I'll be at Jomo Kenyatta International Airport leading from the front, shoulder to shoulder with fellow Kenyans. I urge all supporters and every freedom-loving citizen to come out in numbers and show this regime that the power of the people is greater than the power that is greater than the peoples in power. Tomorrow, history will be written, not by cowards hiding in state offices, but by the brave Kenyans standing tall at Jomo Kenyatta International Airport, receiving their liberator, His Excellency Rigathi Gachagua. We refuse to be silenced. We refuse to be intimidated. We refuse to lose the country we refuse to lose the country our forefathers fought for us. See you at Jomo Kenyatta International Airport. Let the regime tremble. The people are awake. Thank you so much.
Thank you very much. Okay.
Ladies and gentlemen from the Fourth Estate, good morning. For the few of you who you have never interacted before, it is always good to start by introducing my name. Mimi naitwa Kariko Mwangi, kiongozi wa DCP Nakuru County, na majina yangu ni Bazuu aka Basenga, leading from the front. Siku ya leo nataka kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kuongoza kiongozi wetu Riggy G kwa safari yake ya USA, kwa zile state zote ambao ameweza kwenda kwa hiyo muda yote, na vile vile niwashukuru Wakenya wale wote wako katika diaspora, wale walitoka Ujerumani na sehemu zingine za dunia kuungana na Wakenya wale wako USA kuwa pamoja na our party leader katika safari yake, na pia niwashukuru for their hospitality kwa sababu walionyesha upendo mkubwa sana kwa hiyo muda yote, wakasimama na Riggy G mpaka akaweza kufungua ofisi tatu katika diaspora. Vile vile nataka nichukue nafasi hii niambie Wakenya wenzangu, the reason why our forefathers formed a rebellion to fight against the dictatorial leadership of our former colonizers ni kwa sababu ya poor leadership ya wakoloni, na kwa sababu ya umoja ndio waliweza kufaulu, tukapata uhuru wa kujitawala. Wakati huo Wakenya kuna mambo walikubaliana that they are fighting the dictatorial leadership of our colonizers because they wanted to have their self-rule, to fight for corruption, to fight for good health, to own their property, and to have a government that will take care of the Kenyans. Lakini kwa serikali ambayo iko sasa, when it was campaigning, and some of us were in the midst of campaigning for that government, it is because it lied, it cheated the Kenyans. All what it promised in their manifesto, in their ideologies, when it came to the implementation, wanafanya mambo tofauti na ile iko. And that is the reason why, because we cannot form a rebellion, that is why the Kenyan constitution, Kenya as a democracy, allowed for the political parties to be formed. And that is why some of us, especially those who are behind us and who are behind our party leader, Riggy G, decided to move out from that Kenya Kwanza government and follow Rigathi Gachagua through his party which he formed, DCP, ili tuonyeshe uongozi tofauti na ule wa Kasongo na Zakayo na watu yake. At this point in time, I also want to take this opportunity to congratulate some of the senators and members of parliament who have realized that ya kwamba hiyo uongozi wa serikali yao ni ya uongo. And that is the reason why walikataa ile viongozi wa broad-based government walipoita the first parliamentary group meeting, when they were being accused by the most corrupt that they are ones who are accused. Walikataa na wakakatana na hiyo maneno, na wakata wakaprotest na wakaanza kutoka kwa mkutano. Nawashukuru sana. Vile vile nataka kushukuru wabunge wale wameona ya kwamba Kimani Ichung'wah ya kwamba hawapeleki vizuri na wanataka kumtoa katika leadership ya majority leader in parliament. So as we prepare to celebrate the coming back of our party leader tomorrow, we also want to prepare Kenyans to start preparing to celebrate two things that are on the way coming. One, the motion to impeach the president of Kenya who has failed Kenyans. Number two, the removal of Kimani Ichung'wah as the majority leader. Number three, I want to ask my dear brother who was employed by the other day by President Ruto as his deputy president when they impeached the people's deputy president, ya kwamba yeye, it is written in the wall, mene mene tekel, his days are few, they are counted. So let him stop misadvising people from Mount Kenya region. He doesn't fit to that government. It is the right time that he leaves that government and join the DCP party, which is the People Party. To my dear sister, Governor Cecily Mbarire, your days are numbered in Kenya Kwanza. Tafadhali, wewe ni mtoto wetu, wacha kumisadvise watu wa Embu. Angalia siku zako, you don't fit in Kenya Kwanza. Hurry up, join DCP because that's where you belong. To my dear brothers and sisters from Nakuru County, where DCP is, I want to thank you most sincerely because of the support you have shown to our party leader and the party in general. Tomorrow, because the whole Kenyans will be celebrating the coming back of our party leader together with the whole entourage group which he had gone with to the United States, nawaomba na wasihi tuungane pamoja, mdogo kwa mkubwa, wafanyi biashara na wateja wao, Tulinde town yetu, to make sure our enemies of peace, who are the leaders from the Kenya Kwanza, does not take this opportunity when we are celebrating the coming back of our party leader, wakuje waharibu amani ya Kenya. Na waomba wale wote ambao wananunua kwa kioski, kwenye mwenye kioski, saidiana na yeye kulinda kioski kesho. Wale wanafanya kwa industry, saidia mwenye industry kwa kujitokeza kesho, ili walaghai, walafi, waharibu, wale wanalipwa na viongozi wa Nakuru County, mnawajua wenye wako kwa serikali, wenye hawana haja na Wakenya wa kawaida, wale wanaongozwa na tumbo zao, wale mnaona badala ya kwenda kufanya kazi ya kutengeneza sheria na kufanya oversight, kazi yao ni corruption. Tunasema kusema Wakenya wote, tafadhalini, mchunge kila mtu na ule mwingine, mjitokeze, mulinde makazi zetu, mulinde kazi zenu, mulinde mahali mnanunuaga majani na sukari kesho, because we don't want our celebration day to be associated with any kind of destruction. Na mkifanya hivyo, Riggy G akikuja hapa atafurahi sana. Kwa hivyo msikubali any kind of thuggery in town. Manamba, jitokezeni mulinde. Hawkers, jitokezeni mulinde. Street traders, wafanyibiashara, tuchunge kazi zetu, kwa sababu hii regime inaweza haribu mali ya watu ili ianze kuaccuse DCP. Asanteni sana.